Sadakta mtazamaji, na kusabahi popote pale ulipo, na nataraji ubuheri wa afya siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2021. Vile vile ikiwa ni wiki ambayo ulimwengu unaendelea kuhamasisha jamii kuhusiana na matunzo ama kumkinga mtoto wa kike. Na ni msingi wa jamii, ni kioo cha jamii na vile vile ni kielelezo cha jamii. Nazungumza kuhusu mtoto wa kike ama mwanamke au vile vile binti kwenye jamii. Na vile vile mtazamaji, kutokana na hilo ndiposa leo kwenye sehemu yetu ya swala nyeti ndani ya jukwaa la KTN nitakuwa tunazungumza kuhusiana na mambo yanayozunguka mtoto wa kike, ima iwe ni mazuri iwe ni mabaya, vile vile changamoto na hata kwenye maonevu kwa wale ambao wanaona yapo. Na kwa maoni yako tunakuuliza, unadhani jamii imemtelekeza mtoto wa kike kwa kupeana matunzo zaidi kwa mtoto wa kiume? Samahani, unadhani mtazamaji, jamii imemtelekeza mtoto wa kiume kwa kupeana matunzo zaidi kwa mtoto wa kike? Iwapo una hisia zozote kuhusiana na hilo, basi usiogope kuzielekeza kwenye mitandao yetu ya kijamii @KTNNewsKE na vile vile @HadiaMwasiwa kwenye mtandao wa Twitter, nami nitakuwa nazisoma hisia zako hapa ndani ya jukwaa la KTN. Na vile vile nitakuwa nipo naye si daktari lakini mwanaharakati kwenye masuala ya utetezi wa maslahi ya kike ambaye ni Eunice kutoka shirika la Child Fund, na vile vile nitakuwa naye Knight ambaye anatoka shirika la DOC ama Doctors of Kenya. Watakuwa wanazungumza kuhusiana na masuala changamoto ambazo zinawakumba watoto wa kike. Labda niwaulize swali ambalo nimeuliza watazamaji kwa maoni yenu. Nianze na wewe Eunice, unadhani jamii imemtelekeza mtoto wa kiume kwa sababu ya kupeana matunzo zaidi kwa mtoto wa kike?
Naweza sema kidogo ndio ya kwamba jamii, sana sana jamii za kule mashinani ambako haki za mtoto wa kike hazijadhaminiwa sana, wanamtelekeza mtoto wa kiume.
Naam, utakuwa unatuambia kwa sababu wewe ndio miongoni mwa watetezi wa haki ama maslahi ya watoto wa kike. Na upande wako Knight, unahisi vipi?
Kwangu naweza sema sasa wakati umefika ule sasa tunatetea haki za wasichana, kwa sababu ukiangalia sisi kama Wanaafrika kuna vile wasichana hawakuonekana hapo mbeleni, lakini saa hii tunaendelea kuwaleta karibu wafikie kwenye wanaume wako, wavulana wako.
Na bila shaka tutakuwa tunajadili hilo na tunapimana nguvu iwapo ni kweli mtoto wa kike ni wakati wake wa kutunzwa au kuna wale ambao wanahisi amepewa matunzo ya kutosha na mtoto wa kiume ametelekezwa kwa sababu ya matunzo hayo yanayopeanwa kwa mtoto wa kike. Lakini kwa sasa tuangazie baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kwenye siku hii ya leo. Na tukianza taarifa zetu mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na Mahakama Kuu, ikiwa Mahakama Kuu hii leo imetangaza kuwa Huduma Namba sio halali kutokana na sababu kuwa sheria haikuzingatiwa wakati wa mchakato huo. Jaji Jairus Ngaah ametoa uamuzi huo akisema kuwa serikali ilifeli kutathmini athari za data iliyokuwa ikikusanywa kabla ya uzinduzi wa shughuli hiyo mwezi Novemba mwaka jana, na hivyo ni ukiukaji wa katiba. Msomi na vile vile mwanasheria ama msomi wa sheria Yash Pal Ghai na taasisi ya katiba walikuwa wamewasilisha ombi la mahakama ama kwa mahakama kupinga mchakato huo, wakisema kuwa haukuwa wa uhakika kuwa data iliyokusanywa haingeleta ama haingetumika visivyo. Na mtazamaji, kwingineko, polisi wamewatia mbaroni washukiwa wanne kuhusiana na kuhepa kwa mshukiwa wa mauaji ya watoto 13 Masten Milimu Wanjala. Vilevile maafisa watatu wa polisi waliokuwa kazini wakati wa kisa hicho katika kituo cha polisi cha Jogoo Road na mama mmoja anayedaiwa kupigiwa simu na Wanjala wamekamatwa huku wakitarajiwa kufunguliwa mashtaka hivi karibuni. Polisi hao watakabiliwa na mashtaka ya kumsaidia kuhepa pamoja na kosa la kuzembea kazini. Vilevile msako wa kumsaka mshukiwa huyo unaendelea kushika kasi. Kamanda polisi eneo la Nairobi Augustine Ntumbi amewataka wananchi kutoa taarifa kuhusu mtoro huo.
Watu wako katika hiyo ofisi ya kuhakikisha kwamba hao mahabusu wamekuwa secured, na kwa hivyo hao ndio officers ambaye walikuwa wanataka kutuelezea huyu mtu ni kwa nini alizapia na alienda katika hali gani. Investigation zikaanza mara moja, officers yetu kutoka kwa DCI, hata tukapata wengine kutoka kwa DCI headquarters ambao walijoin wale wengine tuko nao hapa kujaribu Angalia huyo vile huyo suspect alitoroka katika hali gani. So katika investigations ambazo ziko underway na karibu ziishe, saa hii karibu ziishe, yule mtu ataonekana alisababisha, either iwe through abetting or negligence or maybe any kind of omission, basi tutachukulia hatua ya kinidhamu, and in that case preferably tutapeleka hawa kotini. This is our appeal to the members of public.
Na tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo, basi familia ya watoto wanaoshukiwa kuuliwa na Masten Milimu Wanjala wanadai kuwa maisha yao yako hatarini. Familia hiyo kutoka eneo la Pumwani imesikitishwa na tukio hilo la kutoweka kwa mshukiwa huyo na vilevile wa mauaji kutoroka kutoka polisi katika hali inayotatanisha, huku akitaka serikali kufanya hima ili kumkamata mara moja. Hata hivyo, wenyeji wa eneo hilo la Pumwani wametishia kuandamana kuanzia wiki ijayo iwapo Wanjala hatapatikana akiwa hai au mfu.
Jana saa 7 nikasikia Wanjala ametoroka. Nikashindwa ametoroka aje? Na ametupotezea watoto, ametupotezea watoto. Kutoka hapo hatukuelezwa ni nini iliendelea. Jana nilienda Shauri Moyo nikawauliza security yetu ni ngani kama Wanjala ameenda na kama mimi niko kwa hatari, juu mtoto wangu alikuwa wa mwisho na alikuwa 12 years, mimi ndio nilimshikisha. Sasa kama serikali mtachukulia huyo mtu hatua ngani? Juu kwangu amenifinya na wenye wako huku nje na ako nje hata wabeba kiaji. Ametuumiza roho sana.
We will call upon all the Pumwani residents to come out for demonstration. We will demand Wanjala to be arrested. We will demand Wanjala dead or alive. We know where he is because once we know where Wanjala is, our security, the security of our children will be safe. Remember that one of the parents is complaining that he cannot even walk outside. He's afraid of walking. He's afraid of his young children that he's raising up. We don't know his next attack will be where. So we are going to demonstrate.
Na mtazamaji, kwenye taarifa inahusiana na sehemu yetu ya swala nyeti ama mjadala kwenye sehemu hiyo hii leo, kuna haja ya jamii kushirikiana katika kuhakikisha usalama wa mtoto wa kike. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Jinsia Lina JB Kilimo amesema wakati huu wa korona wasichana wengi wamekabiliwa na mambo ya kuwadhuru kama vile ukeketaji, ndoa za mapema na hata kudhulumiwa kimapenzi na watu walio karibu nao. Na akizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa na shirika la FAWE kuadhimisha siku ya kimataifa ya watoto, alikuwa na hayo ya kusema.
The Ministry of Gender and other ministries, including even the Departments of Culture and others, to be able to address issues that are affecting girls, making them to drop out of school, and of course encouraging them on how to use the digital space. We've also reached out to these partners working in this area to be able to identify mentors for these girls, to be able to have people who can reach out to these girls and talk to them about reproductive health issues, mentoring them in terms of career counseling so that they have role models to look at in terms of their attainment of their goals in life.
The COVID-19 exposed the vulnerabilities in our communities and our societies. And with it, we experienced as a country high numbers of teenage pregnancies, high numbers of FGM, and all these targeting the vulnerability of our girl child.
Of course, female genital mutilation is one of the hurdles that faces a girl child. Child marriage, teenage pregnancies, incest, which went up during the onset of COVID. This is still another big hurdle in the life of the girl child, so that those who are not in FGM practicing communities still are facing danger of defilement. And most of the defilement cases, unfortunately, are from close relatives.
Na mtazamaji, kutokana na taarifa hiyo tutakuwa na mazungumzo hapa ndani ya jukwaa la KTN kwenye sehemu ya swala nyeti hii leo, ambapo nilikuwa nimekuuliza wewe mtazamaji, kwa maoni yako unadhani jamii imemtelekeza mtoto wa kiume kwa kumpa matunzo zaidi ama kwa kumtunza zaidi mtoto wa kike? Je, unadhani jamii imemtelekeza mtoto wa kiume kwa kumjali zaidi mtoto wa kike? Hisia zako mtazamaji unazielekeza kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye mtandao wa Twitter @KTNNewsKE na vile vile @HadiaMwasiwa. Nitakuwa nazisoma baada ya mapumziko haya mafupi.